Akamgandisha na kumjuza kuwa hawezi kuwa juu ya jina la Mwenyezi Mungu aliye hai. Huyu mtoto mdogo mlokole akiwa akashika Biblia takatifu akambamiza huyu bwana mganga, unguzwa sana mpaka akaanguka chini. Aliendelea kumtusi na kutusi kile anachokiamini huyu mtoto. Mtoto mdogo akatamka kuwa mwamba afe na asambaratike pale, kwa kuwa hataki kutubu ili arudi kwenye wokovu. Akapotezwa mara moja. Huyu binti mlokole ni nani? Na imekuwaje kwaje mpaka atende mambo makubwa kama haya? Tuanzeni mwanzo kabisa ili tuweze kufahamu kwa kina zaidi. Kuna huyu binti ni nabii, kaokoka kweli kweli, muda wote kashika Biblia takatifu, anaitwa Amaka. Kuna jamaa akatupa hela chini kimakusudi kabisa. Binti alipokaribia karibu, mwamba akamuomba binti aiokote ile fedha, kwa kuwa yeye ana kitambi hivyo hawezi akainama, pia ukubwa nao uheshimiwe. Binti akaondoka kwa kuwa anajua kabisa huu ni mtego. Hata mwamba alivyomfosi sana, ilibidi binti ashushe maombi mazito sana. Ule uchawi uliokuwepo kwenye ile fedha ukaondoka, akaiokota kisha akampatia Mr. Kitambi na kakamfunulia maono. Ulitaka unitumie mimi kwa mambo yako ya uchawi. Unajua Mungu wangu ni mwaminifu sana, hawezi akaruhusu hilo jambo litokee. Akamshauri pia aache kutafuta mafanikio kwa nguvu za giza, ni bora amrejee Mwenyezi Mungu wake, maana yeye hupokea kondoo zilizopotea. Mwamba alijiuliza sana, maana alienda kwa bwana mganga ili apate pesa awe tajiri. Akaambiwa kuwa inabidi kafara ya mtoto mdogo wa kike ifanyike. Ndo akapewa pesa ambayo ilikuwa imewekewa uchawi. Pindi aigusapo binti ataanguka hapo hapo na kuaga dunia. Haraka tu angemfanya awe mzukure ili aweze kufanikisha michongo yake. Tizama sasa hivi michongo imefeli kabisa isee. Amaka anaishi na bibi yake pamoja na mama yake aitwaye Chinyere. Ni familia yenye furaha tele. Kuhusu baba yake na Amaka alishafarikigi ni miaka mingi sana iliyopita. Hata Amaka mwenyewe hakupataga bahati ya kumuona mzee wake. Amaka akamwomba mama yake waongozane kwenda huko sokoni. Basi akakubali, kisha wakaongozana pale. Kufika njiani wakakutana na mganga mkuu wa miungu aitwaye Ozara Wanyoma, akimaanisha kuwa mwanamke mzuri. Nilitaka nikwambie kuwa wewe ni binti mrembo sana. Aisee, wakashukuru tu pale. Hasa iko hivi, huyu Ozara huwaga anawatoa kafara wanawake kwenye miungu yake ili tu yeye azidi kuwa na nguvu zaidi. Mara nyingi huwaingiliaga kwa gia ya kutaka awaoe. Wakikubali tu basi kafara huwaga inahusika haraka sana. Huyu Amaka ni nabii, the oracle, muona mbali, muona maono. Akaijua kabisa nia ya Ozara si njema kabisa kwa upande wao. Hata alipomjuza mama yake, mama yake alikuwa ni mbishi sana. Alidai kuwa yule mzee sio mtu mbaya, bali ni mtu mwema tu. Kwa kuwa amekolea kwa Wanyoma Chinyere, hivyo mapema sana katua pale. Akawaeleza kuwa kuna taarifa nzuri kutoka kwenye miungu ya kijiji kwa ajili ya hii familia ya akina Chinyere. Walipoketi ili wasikilize hiyo taarifa, mama aligoma sana, akakataa kuwa haiwezekani na haiwezi ikatokea, labda yeye awe amekufa. Sasa mzee anasema hivi, miungu inabidi iheshimiwe. Chinyere mrembo amechaguliwa na miungu aweze kuolewa na huyu mzee Ozara. Yaani kwa lugha rahisi, Chinyere awe ni mke wa mganga. Aise, hii taarifa ilipingwa sana, ilipingwa na kila mtu pale nyumbani. Ozara akazalilishwa kwelikweli na kusemwa vibaya mno. Yaani ujana wake alikula na nani mpaka uzee wake anataka amalizie kwa Chinyere. Aise, walipaniki sana aise. Yeye kwa kuwa ni mchawi, ndani ya moyo wake akadai kuwa atafanya jambo lisilokuwa la kawaida dhidi ya hii familia. Mzee huyu mchawi atakuwa ameplani kufanya jambo gani kwenye hii familia? Oho! Nikupe dakika chache tu, kama hujasubscribe chaneli hii, naomba ubonyeze neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Kweli bana, mapema hapa Kilingeni anateta na miungu yake kuwa anataka ampe nuksi ndugu Chinyere, ile roho ya kukataliwa iwe juu yake, yani aonekane kama ana sura ya uzombi hivi. Akakituma hicho kimbola aise.
Chinyere akiwa katulia alishtuka sana. Kwenye harakati za kujinyosha hivi, ule uchawi ukamvaa ukamuingia binti huyu, akawa ana sura ya uzombi. Baada ya muda alipogeuka tu, Amaka alishtuka sana. Yesu wangu! Wote walishangaa, imekuwaje? Mbona anashtuka kwa design na staili kama hivyo? Akawaambia kuwa kuna kitu hakiko sawa kabisa kwenye uso wa Chinyere. Kuna mtu amefanya jambo baya sana kwenye uso wako. Akamkatisha na kumwambia kuwa hataki atolewe kwenye mudi yake kabisa, maana anataka akaonane na Ebuka. Yaani Ebuka ni mpenzi wake ambaye anataka aje atoe posa kabisa. Ila binti Amaka akamkataza, akadai kuwa inabidi asiende huko, labda kama anataka aende, aende siku nyingine tofauti na siku ya leo. Yeye akagoma zake pale, akampuuzia Amaka. Mama yake atakaporudi atarudi na maumivu na atalia sana, maana yeye husema kile alichokiona katika maono yake. Kweli bana, Ebuka anamsubiria mchumba wake, huku anadai kuwa atakuwa naye milele na milele, labda kifo tu kije kiwatenganishe. Picha linaanza hapa njiani. Baada ya kukutana na huyu jamaa, alipogeuka tu ili azungumze naye, mwamba alishtuka kweli kweli, aliogopa akaanza kukimbia. Binti maswali yakaanza kumjia, maswali ya tofauti tofauti, kwamba ni kwa nini yani mpaka jamaa anamkimbia, akawa hajaelewa isee. Hata alipofika kwa mpenzi wake Ebuka, furaha ni nyingi sana. Alipogeuka tu ili achukue pete, mara anaona sura imebadilika. Ni lizombi sio lizombi, linyambisi. Da! Mwamba haelewi ikoje ikoje hii. Alishtuka sana, akainuka, akaanza kukemea, katika jina la Yesu ushindwe pepo, toka. Akavunja na mahusiano pale kuwa hawezi akamuoa shetani. Binti maskini haelewi kinachoendelea. Mwamba akasepa zake pale. Alipofika nyumbani akaelezea jinsi ilivyokuwa, amedhalilika sana. Kila mtu njiani anamkimbia, anamuona kama ni kiumbe cha ajabu. Amaka akashtuka na akamjuza kuwa alipomwambia asiende yeye alipinga. Hasa hapa maskini haelewi kwamba kuna nini. Akamwambia kuwa amerogwa. Akauliza amerogwa kivipi yani? Amerogwa na nani tena? Akaanza kuomba na kukemea lile pepo litoke pale. Kweli bana, ule uchawi ukatoka na akawa mwepesi na huru sasa. Alimshukuru sana binti yake aise. Yale mauchawi yakamrudia Ozara. Alishangaa mno baada ya kuona uchawi wake alompiga Chinyere umeondolewa. Akadai kuwa atatuma uchawi mwingine ili tu awateketeze tu. Kimaajabu tu vikatumwa aina tofauti tofauti ya vinywaji. Kila mtu alishtuka sana. Hii ina maana ya kwamba hivi vinywaji huwaga ni special sana kama kuna mtu anataka aje aoe sehemu fulani, ndo huwaga wanapelekaga hivyo vinywaji. Mama anauliza kama kuna mtu fulani ana miahadi ya kuja kuleta posa. Binti akadai hakuna mtu mwenye miahadi naye hata mmoja. Amaka akasema huyu ni Ozara ndo aliyefanya hivi. Hivyo cha kufanya haitakiwi mtu aguse hizo kreti au aguse kinywaji cha aina yoyote hapo, maana anaweza akakumbwa na madhara yasiyokuwa ya kawaida. Baada ya muda, rafiki yake na Chinyere aitwaye Chioma akaja. Katika stori za hapa na pale, alishangaa sana kuona vinywaji. Alipouliza aliambiwa kuwa ni Ozara yule mganga anamlazimisha muoe, ila yeye binafsi yeye hataki na hataki kabisa kuolewa na mzee. Hii ikawa tofauti sana kwa Chioma. Yeye hiyo fursa anaitaka ise, tena kwa nguvu. Anataka mtu yeyote yule, hata kama ni mzee, hata kama ana kasoro fulani, kama atataka muoe, yeye anakubali tu. Hivyo aliitamani sana hiyo fursa ya mwenzie, na kimoyomoyo akadai kuwa lazima atafanya jambo. Amaka aliendelea kuhubiri neno mitaani. Hapa amepenyeza neno kwa huyu binti aache kuvaa nguo fupi, atafute nguo zenye sara aise. Yeye hapendi pesa, anatanguliza neno mbele kuliko mengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu anambariki maskini. Nimeleta vitu kama kitangulizi, nahitaji nimuoe Inioma. Mamake akawa mkali kweli kweli, hataki binti yake aolewe na ili lizee. Ozara alipoona huyu bibi ni jau, maana anazuia na anapinga kweli kweli, ilibidi ampige uchizi usiokuwa wa kawaida. Huyu mama kichwa kama kikamuuma fulani hivi, ghafla akaanza kuchekacheka ovyo. Tayari maskini ameshakuwa kichaa. Akamsogeza pembeni pale ili adili na Chinyere. Katika harakati za kumvutavuta pale, mara Amaka nabii akaja, akaanza kukemea ile roho, pepo la ukichaa litoke kwa bibi yake. Kweli bana, uchawi nao haukukaa, ukasepa zake. Wewe ni nani? Naye pia akapigwa maombi ya moto sana, akasepa zake chapu. Aisee, akavikemea na vile vinywaji pale. Kimaajabu tu vikatoweka, wakakumbatiana aisee.
na shukurani kwa Mwenyezi Mungu mweza wa yote zikawa zinahusika pale. Akiwa kilingeni aliomba miungu yake ipate kumsambaratisha yule mtoto. Ikawa ngumu sana, akapigwa moja, akaunguzwa, kisha akakaa sawa. Yani na sio rahisi kumdhuru Amaka. Alipojaribu kwa mara ya pili alipigwa mpaka akaanguka chini. Sasa walipokutana na Chioma, Chioma alikuwa anataka apendwe yeye kuliko Chinyere. Hivyo basi akajirahisisha pale kwa huyu mzee kwa kudai kuwa yeye yupo tayari kuolewa. Akamshindilia misumari mingi sana besti yake Chinyere kwamba aachane naye, ampotezee yeye tu binafsi adili na Chioma. Mzee akapima akaona mashallah. Wakati wako njiani, mara kuna gari kasimama karibu yao. Mwamba alishuka, anaitwa Chinedu. Walisomaga wote ise bana shule ya msingi huko darasa la 7, ila yeye aliendaga zake taoni. Hapa Chinyere kamsahau kabisa. Alipotaka amkazie ili wasipate lifti, Amaka akakubali, maana alidai kuwa huyu mwamba ana roho nzuri na ni mwema pia. Chinyere alishangaa tu. Huku kwa mganga ise mambo yamepamba moto. Chioma ameshakuwa mke wa mganga na anafurahia kweli kweli mapenzi ya pale kilingeni. Kumbuka kama nilivyokuambia hapo awali, Ozara anawatoa wanawake kafara kwa miungu yake ili yeye azidi kupata nguvu nyingi. Hapa anamdanganya Chioma eti anataka amfanyie zindiko, ampe ulinzi wa kutosha dhidi ya wachawi na watu wenye roho mbaya. Akamfunga kamba mguuni, akampiga kimbola, akawa kuku aisee. Hii ni kwamba mapema mno kesho asubuhi hiyo kuku itatolewa kafara. Hawa hapa bana, mazoea yakazidi aisee, wakaanza kuletana mpaka nyumbani. Huu uoga uoga huu, lazima kuna chembe chembe za upendo ndani yao. Ngoja tu tuone itakuwaje. Leo Chinyere akapigwa uchawi wa hatari aisee. Huo ni mkuno wa ajabu. Akaanza kujikuna pale. Maskini alijikuna kweli kweli. Amaka anakuja anakuta mama yake bado anaendelea kujikuna. Alivyokuja mama yake na Chinyere akaanza kumsaidia pale kujikuna. Aisee, walilikuna sana ili limwili. Amaka akaja moja kwa moja mpaka kwa Ozara. Baada ya kugombana naye sana, ndo akampiga kimbora, mzee akaanguka chini. Hapo ndo akamsambaratisha kabisa. Baada ya kujikuna sana, aliota na mapele ya ajabu mno, na ni bado anaendelea kumuomba mama yake azidi kumkuna tu, amkune muda wote. Ghafla uponyaji ukamjia, mapele yote yakafutika. Anajiona yuko sawa, yuko unyama kabisa. Naye ilibidi aanze kufunga safari aende moja kwa moja mpaka kilingeni, chap kwa haraka. Akamkuta mwanaye anaimba nyimbo za sifa. Alipotaka waondoke wote, binti alikataa, aligoma kwelikweli. Akadai kuwa inabidi wafanye mpango wa kumuokoa Chioma. Mama aliuliza, Chioma yuko wapi? Mbona kama simuoni hapa? Ilibidi amuoneshe ile kuku. Mama hakuamini kwamba kuku ndo Chioma au? Akachukua pale Biblia pale na kuinyoshea ile kuku. Mara ile kuku ikabadilika akawa Chioma. Haisee, Chioma aliomba misamaha mingi sana. Ni wivu tu wa mapenzi ndo ukapelekea amekuwa katika hali hiyo. Ilibidi wamuache pale, waondoke chapu sana eneo la tukio. Alipokutana na Chinedu waliongea mambo mengi sana kuhusiana na habari za maisha. Wakaingia dipu zaidi na kuongelea kuhusiana na masuala ya mahusiano kwa undani zaidi. Na ndipo nafsi zao zilipogongana, na hapo ndipo Chinedu akaomba apatiwe nafasi ya kuwa baba yake na Amaka. Kwa kuwa Chinyere naye alikuwa na hisia naye, basi ikawa ni rahisi sana wao kuingia katika mahusiano. Ni makumbato tu ya kutosha, na upande wa mzazi hakuna kipingamizi. Na kwa mtoto Amaka naye amekubali kabisa Chinedu awe baba yake wa kufikia. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa Amaka. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, unaitizama video hii ukiwa upo wapi? Naomba uniambie kwamba umeionaje hii kazi. Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Bye.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu.
Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia,